E bana, ubaya ubwela ndiyo kauli mbiu ya ufunguzi wa wiki ya Simba Day ambayo katika stesheni ama kituo cha treni ya mwendokasi SGR Posta jijini Dar es Salaam, na niko na mshabiki ambaye atakwenda kuzungumza kwa namna gani utofauti huu ama ubunifu uliotumiwa na klabu ya Simba umewafurahisha mashabiki, huku wakitoa ofa ya kuondoka na mashabiki walio wengi kuelekea mkoani Morogoro katika uzinduzi huo. Hamis Junior Pemba mwenye majina ya Brazil. Remember the name, enjoy the game. Shabi Digital nyuma ya kamera. Nikusihi na kukumbushe kuwa usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare kile ambacho tunafanya. Niache hapa niweze kukupa madini na shabiki wa klabu ya Simba. Mambo vipi mzee?
Poa poa.
Uko poa kabisa?
Niko poa. Kwanza kwa majina naitwa Remi Mosha, mjumbe wa Kapu la Magoli VIPB.
VIPB.
UBAYA UBWELA.
Treni ya mama imependeza, tuko vizuri ndani ya treni ya mama.
Dai bwana, hii naweza nikasema niko mara ya kwanza naingia kwenye treni ya umeme. Hii imetokana na Simba, UBAYA UBWELA. Kama sio Simba pengine leo hii nisingekaa hapa, kwa sababu hii treni bado ni ya moto moto. Tangu imeanza ziara zake haina muda mrefu. Kwa hiyo na mimi nimebahatika kuweza kuja kukaa katika hii treni kwa sababu Simba ndio imeniwezesha mimi kuweza kuja kukaa hapa. Yeah.
Kwa mara ya kwanza Simba wanafanya uzinduzi wa hamasa tofauti. Tumezoea kuona akifanya hamasa ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Wametangaza tarehe 24 mnaelekea mkoani Morogoro, mkipewa fursa mashabiki mlio wengi kuelekea mkoani Morogoro. Kwa upande wako unalipi hasa la kuambia viongozi wa Simba ambao walikaa chini na kutafakari na kutathmini hili?
Cha kwanza najivunia kuwa Simba. Cha pili ni nimshukuru Mwenyezi Mungu kuwa ametoa watu wenye ubunifu mkubwa akawatupa katika ile timu ya Simba Sport Club, akaweka pale ofisini. Kwa hiyo timu ya Simba ina watu mahiri, ina watu makini, ina macreative. Yaani hili linalotokea hapa, hata wenzetu wanasubiria sisi tufanye, wao ndio waweze kupata kitu cha kuja kuiga. Hakuna walichokifanya kama akijafanywa na Simba. Kimefanywa na Simba, wao ndio wanaiga.
Unaongeleaje kwanza usajili? Usajili wa Simba umejidhatiti kweli kweli, watu wamepewa thank you, lakini wengine wamepewa welcome ndani ya klabu ya Simba. Unahisi mkienda katika mkoa wa Morogoro nini hasa mnakwenda kukiachieve ama kukiseto kule katika mkoa wa Morogoro?
UBAYA UBWELA. UBAYA UBWELA. Hii inamaanisha bosi apepewe, bosi karudi kwenye nafasi yake. Misimu minne tukiwa tunafanya vizuri, bosi alikuwepo mwenyewe kama mwenyekiti. Ametoka ndani ya misimu mitatu tumefanya vibaya. Lakini sasa hivi bosi karudi. Tumekuja na kauli mbiu UBAYA UBWELA. Hivyo Morogoro wanaenda kupata fursa ya wao kuzindua wiki ya Simba. Wanaenda
Baada ya treni sasa hivi tunatoka na hichi ndio kituo maalum cha abiria ambao wanasubiria treni. Tuendelee kuzungumzia ndani ya klabu ya Simba. Unahisi Simba Sports Club msimu unaokuja nini ambacho mnatamani kukiona hasa kutokana na mabadiliko ambayo yamefanyika?
timu ya Simba Sport naona naenda kuiona inaenda kuwa ni hatari sana, inaenda kuwa ya moto kwa sababu wachezaji waliosajiliwa ni vijana ambao damu inachemka. Lakini pia nitoe tahadhari na niombe viongozi wetu, nimuombe bosi wetu, hawa wachezaji waliowasajili sasa hivi msimu unaokuja watakuwa ni hatari sana. Je, ni mbinu gani ambayo itatumika ili kuweza kuwazuia? Kwa sababu watakapokuwa hatari katika timu yetu, maana yake watatakiwa na timu nyingine. Kwa hiyo sasa tumuombe bosi wetu aanze kuandaa mipango mikakati ya kuweza kuwabakisha wao wachezaji waliowasajili msimu huu, kwa sababu ninaamini wanaenda kuwa ni hatari katika nchi hii.
Tarehe 3 ni Simba Day. Hadi hivi sasa hakuna taarifa yoyote kutoka kwa klabu ya Simba kuwa mtakwenda kucheza na nani. Unatamani kuiona timu gani ikienda kucheza na Simba ndani ya Simba Day?
Timu yoyote itakayoletwa kucheza na Simba Day, maana ile ni tamasha, hiyo hiyo nitaipokea, nitapongeza, kwa sababu sio kwanza haitaki kwanza wajue ni timu gani. Unajua wenzetu wanapenda kubeza sana. Kwa sababu wanapenda kubeza, sisi tunatakiwa tuwafanyie surprise kwamba tarehe 3 inakuja. Pengine unaweza kuona Real Madrid inakuja Mkapa kabisa.
Real Madrid ya Spain? Acha masiara.
Inawezekana. Inawezekana. Real Madrid, Barcelona au Manchester United, yote inawezekana.
Mchezaji gani unatamani kumuona katika siku ya Simba Day akionyesha viwango vyake, akionyesha ubunifu wake, akionyesha talent ambayo amebarikiwa?
Yoyote atakayopangwa na mwalimu mimi nampokea. Yoyote.
Kwa upande wako
Wote mimi nawapenda. Wote yani mimi mchezaji ambaye anasajiliwa na Simba, ambaye akatambulishwa huyu ni mwana Simba, basi akipewa namba mimi ni mchezaji wangu nampa support.
unahisi tarehe 8 ni kitu gani mnakwenda kuwafanya watani wenu wa jadi Young Africans? Mnacheza nao tarehe 8 mwezi wa 8?
Bwana, sijui hata nisemeje. Maana watoto damu zinachemka. Alafu watoto wametoka kwao fire.
Ndio.
Wamekuja kwenye kikosi cha Simba. Wewe unategemea itatokea nini? Hamna tatu.
Hamna tatu.
Hamna tatu.
Vipi, mnatamani kulipiza kisasi kilichotokea Novemba 5?
Si tulipizi kisasi. Hizo si tushamfunga. Tena si tulimfunga 5-0. Yeye katufunga 5-1. Kwa hiyo bado hajalipiza, hajafikisha 5 bado. Ukitoa moja inabaki ngapi? 4. Mimi nimemfunga 5-0. Kwenye FA pia nilishawahi kumfunga goli 4. 4-1. Bado
Wanasema watani wenu wa jadi wamesajili wazee. Hili na ukweli kwa kiasi gani? Wamesajili wazee.
wamesajili wazee. Hiyo ni kweli, kwa sababu ukiangalia mchezaji ambaye amekuja ameitumikia Simba kwa muda mrefu, ameenda kusaini mkataba wa mwaka mmoja, maana yake ameenda kula pension, kuchukua pension yake, maisha yaendelee.
Bana, zungumza neno moja, waalike mashabiki wa klabu ya Simba katika siku ya ufunguzi ambayo ni tarehe 24. Hapa tumeambiwa reporting time ni saa 11, safari itaanza saa 12 kuelekea mkoani Morogoro.
Mimi niwakaribishe wana Simba wote mikoa yote ya Tanzania, watakaopata nafasi, walioko na afya njema waweze kujichanga changa mapema, especially wale walioko mikoa ya mbali wajichange change mapema.
Naam, shukrani sana. Karibu sana.